Hi guys, welcome back to my channel. In case you're new to our channel, I'm the Ivano TV and I'm your host Catherine, guys. And let's talk about Baby Sagini. Guys, as you can see from the title and also from the screen, Baby Sagini, finally, this accident ama this incident ili happen Kisii last year, na I'm very happy at least I can see the light at the end of the tunnel. So guys, Baby Sagini alitolewa macho lakini haikujulikana mwenye alimtoa macho. So kulienda hivi kukaenda hivi, hiyo kitu ikafungiwa, lakini shosho yake alikuwa ameshikwa. I think shosho yake na kazini yake na pia mamake. So guys, huyo mtoto mwenye mnaona kwa screen alikuwa ametolewa macho kabisa kabisa, macho kabisa. Lakini swali langu ni guys, I remember, was it 2022, Mike Sonko alitaka kuchip in apeleke mtoto India akawekwe artificial eyes, eh? But sijui anaitwa Simba Arati ama anaitangwa aje, alimkataza Mike Sonko Bovi. So I don't know why he refused. Na yeye hakuwa anataka kushughulikia huyo mtoto, huyo Simba Arati. So guys, tukiwa 2023 date 30th December usiku nilisikia news. As you can see from the title, I had to screenshot for you guys to see. Baby Sagini ikasemekana after research na investigation, shosho yake, kazini yake na sijui huyo mwingine alikuwa anti yake, wao ndio walimtoa macho. Lakini swali langu ni mbona hao watu wasifinywe waseme walitoa mtoto macho kwa nini na macho yenyewe walipeleka wapi? Hata kama hiyo ni uchawi, we want to see or we want to hear where did they take the eyes? Hmm? Imagine mtoto innocent, hata kama umekosana na mamake, hata kama, by the way guys, for those who don't know, watu walikuwa wanasema ni baba ya Baby Sagini alisema mtoto atolewe hizo macho, lakini sio yeye, kwa sababu unajua watu walikuwa wanamshuku kwa sababu yeye sio baba mtoto. Mama alioa mama mtoto na huyo mtoto, so watu walikuwa wanasema maybe alikuwa anataka kumfanyia unyama. Remember huyu mtoto alikuwa anakaa na shosho yake. Sasa mwenye alimtoa macho, mamake alikuwa job na mamake, babake ni maskini, mamake ni maskini pia, so mamake alikuwa job kila saa. I think ni kama alikuwa analala huko job. So ika happen mtoto akatolewa macho, but guys please, mtoto anakuanga always innocent hata kama, lakini swali langu ni trick gani walitumia? Imagine shosho yako, anti yako na kazini yako wanakutoa macho, my friend, watu kwani hawana utu kabisa kabisa? How on earth guys, hata kukata mtu na kakidonda tu hivi kadogo unasikianga uchungu sana, lakini how on earth unatoa lens ya mtu, unatoa eyeballs, unatoa the full macho, unatoa macho ya mtoto. Mtoto amekosea wapi for real? Mtoto amekosea wapi? Unafikiria huyo mtoto alisikia uchungu aje surely? Huyo mtoto alisikia uchungu aje? Why did they do that to that innocent kids? Juu mimi nasikia vibaya sana. Hiyo ni unyama, hata hiyo sio uchawi, hiyo ni unyama. Na juu wamepatikana ni shosho yake, kazini yake na anti yake wamepatikana, investigation imefanywa ikapatikana ni wao walitoa mtoto macho. Mimi naomba kama itawezekana, najua mtani judge lakini haina shida, pia wao watolewe macho, wasikie vile huyo mtoto alisikia. Imagine huyo mtoto guys, hatawahi ona tena in his lifetime, he will never ever see again. Hmm? Mtoto alikuwa amekosea wapi? Hata kama mtoto hata hajafikisha 7 years, hata hajafikisha 5 years, hata hajafikisha 10 years. Huyo mtoto ni innocent. Mtoto amekufanyia nini for sure? Mtoto wa wenyewe. Kama umekosana na mamake, enda udeal na mamake. Ilikuwa aje mpaka mtoto akaingia kwa trap, Mkaanza kumtoa macho, mtoto hata hakusikia huyo ni shosho anaongea, huyo ni auntie anaongea, huyo ni eh? Nyinyi mlionanga hiyo video mtoto akiwa hosi, hmm? Akisema niondoleni hii kitu ni mzito sana nataka kuona. Eh? Akiongea Kisii, akisema inki inki inki. Eh? Akisema gaki gaki, eh? Akisema hiyo kitu ni mzito aondolewe tu aone. Saa hizo mtoto hana macho, utamwambia aje? Mtoto analia anasema mami, niondolee hii kitu nataka kuona. For real, mlifanyia mtoto vibaya sana. Hmm? Guys, najua team strong. Imagine mtoto wako upate tuseme tu ni mtoto wako sasa. Sasa ona kama mtoto wako ametolewa macho. Mtoto wako ametolewa macho, uko Gulf, unapigiwa simu unaambiwa, eh? Wewe kama wewe au watu wenye walimtoa macho wakipatikana ungetaka wafanyiwe nini? Si ni definitely kutolewa macho. Wanasema watawafunga nini? Watawafunga nini? Watolewe macho. Mimi hata naweza mwagilia mtu acid. For real guys, kama ni mimi, deal na mimi. But my son ama my daughter, my friend, never ever. Kama ni babake umekosana naye, deal na babake. Guys, nyinyi hamwezi elewa vile namaanisha. Mtoto anatolewa macho, hii macho anatolewa, anakuwa yani mtoto anatolewa macho, halafu anamtoa hii macho ingine. Watu wenye hawana utu wa Kisii, wa Kisii au ni wale au wa Kisii original wana, in fact wanafaa wauliwe hao watu juu wakisamehewa watarudi tena waue watu. Inasemekana wamefungwa, lakini mimi ningetaka watolewe macho pia wao, watolewe macho wasikie vile huyo mtoto alisikia. Juu imagine mtoto mdogo kama huyo unamzimia taa yake kabisa. Maybe hata huyo mtoto angekuwa governor, angekuwa MP, angekuwa hata president wa Kenya, eh? Wewe umeenda umemutoa macho bure. Unafikiria huyo mtoto alisikia uchungu aje? Nyinyi hamjui, hamjui. Mtoto alisikia uchungu sana. Mtoto ni mbinu gani zenye walitumia juu nataka wakiwa watatu hivyo, si walikuwa hapo wakimtoa? Nataka watoane. Kwanza huyo shushu ndio anafaa kuanziwa, alale atolewe macho na huyo anti yake na huyo kazini yake yao. Waende wakitoana toana hivyo, hakuna cha kusikia uchungu. Imagine hata hospitali ukifanyiwa ka operation kadogo hivi, huwa unadungwa sindano ya mwili kuganda, unapata huwezi sikia uchungu. Lakini baby Sagini alitolewa macho akisikia, my friend. Sasa ile wakati alipotea akapatikana, ndio sasa ulisikia akisema, oh mami, nitolee hii kitu ni mzito sana, mi nataka kuona. Mami, nitolee hii kitu nataka kuona, nitolee ni mzito. Saa hizo utaambia mtoto aje? Guys, comment at the comment section. Let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell. I'm your host Catherine and this is the Ivano TV. Bye bye.